Ukarekodi na hii
Mimi na rekodi sana hizi sasa hivi.
na simu eh?
Sana.
Nayo imetulia.
Wameturahisishia simu sasa hivi, simu sasa hivi zimenani. Jamani, basi nikifanya hivi wafua majinzi wanakasirika.
Umeona eh?
Na wamenya ndizi. Wewe si Mchaga?
Mada basi.
Unajua kumenya ndizi hutaki kuwa na kucha eh?
Hivi sasa, kwa hiyo hata ndizi umenyi shoga yangu.
Ili iweje? Nimenye ndizi ili iweje? Hizo kazi nimefanya sana. Now I'm a CEO. Kitu gani sichoelewa? I'm a CEO, kazi yangu tu ni kukaa mezani na kula.
Yaani kazi yako kutafuta hela.
Yaani hela, yes, hapa. Hey, yaani kazi yangu sasa hivi hapa kuingiza vitu vinavyoweza kutransform na habari ndio hiyo.
Kazi yako ubunifu tu, unapateje hela alafu ulipe watu.
Umeona? Hey, umeona sasa?
Eh, hapo nimekuelewa. Unajua ukijipata mjini lazima utulie.
Ah, basi tumemaliza. Kwa hiyo saa hizi kweli tena nikaanze kumenya ndizi ili iweje?
Ushajipata. Kumenya ndizi, sijui kufua.
Eh? Mashine zinafanya nini?
Na hela inafanya kazi yake.
Mashine na unatafuta hela ya nini?
Nimekuelewa. Ngoja sisi tunaojitafuta tuendelee kujitafuta.
Alafu msiwe na makasiriko, kwa sababu wakati mimi najitafuta sikumkasirikia yeyote. Wakati najitafuta nilifua, nilimenya hizo ndizi, nilifuga na makuku.
Eh,
Yaani mimi bwana, kwenye kila eneo nimepita, nimefanya kazi za viwandani mpaka nimepata huko na matibii.
umepita. Umeona sasa.
Nimezungusha sambusa huko barabarani, huko kwenye majengo huko. I was like, yani sikuwa na hizi. So saa hizi please, hebu naomba mniache.
Eh, na Mungu akukupangia uende uishi maisha yale tu.
Sasa hiyo ndio shida ya binadamu. Anataka kwa kuwa alikusikia ulikuwaga house girl, akuone kila siku uko kwenye stage ile ile hujapiga hatua. Oh please, wewe sio Mungu. Na Mungu sio Asumani, na Mungu sio Ufoo.
Comment. Kwa hiyo tuwaambie comment ziwe fupi fupi.
Yani hiyo mnawaachia wenyewe.
Wasihamishie wenzio stress zao za maisha.
Please, please, kaa kwa kutulia.
Umejipata shoga.
Kaa kwa kutulia.
Sasa hivi uko kwenye lami sasa hivi.
Rough road tulitoka na tunamshukuru Mungu.
Ah, siku nyingi. Umeona sasa?
Sasa wewe na wewe kaa huko kwenye rough road kwa kutulia, kwa kujishikilia.
Kutulia, usitikishe wengine mara kucha.
Ukae kwa kujishikilia ukimwomba Mungu wako na kupambana ili na wewe uje uingie kwenye lami. Kwa hiyo tusiulizane vitu vya kijingajinga.
Nimekuelewa. Kwenye hilo nimekuelewa. Sasa na
Si ndio maana wewe ndio msimamizi wa taifa.
umeona sasa?
Maana unanielewa. Wewe unafikiri unaweza kuwa msimamizi tu hivi hivi?
Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi.
Uje unianze kuniuliza vipi, mbona kucha ndefu unampikia mume vipi? Mimi huyo msimamizi simtaki.
Na hujaona kuja kupika.
Umeona sasa? Na mashefu wanafanya nini?
Nimeanza kuelewa, nimeanza kuelewa. Lakini ndio tunasema ukijitafuta ukajipata, kwa sababu ulijitafuta kwa jasho ukajipata, sasa hivi lazima ukae kwenye kivuli.
We, acha kabisa. Acha kabisa wewe. Acha kabisa kwenye yaani nimejitafuta kweli kweli.
Sio kwenye jua kila siku,
Kwa hiyo ndio maana naambiaga wanawake, please pambania maisha yako, na wakati unapambania nenda na stages zinavyoenda, usitake usiruke.
usiruke stage.
Yaani wewe saa hizi unataka wakati unafanya kazi ya nyumbani tena uweke kucha ndefu hivi. Huko ni kuruka stage. Unatakiwa wakati unaweka kucha kama hizi, unaandika 4, unafanya kazi za akili, sio za nguvu.
Akili tu kabisa.
Umeona? Kwa hiyo lazima
Kwa hiyo na kama ni mama mjasiriamali bado unapambana na sijui kufuga kuku sijui kufanya nini, sasa achana na kucha.
sasa apambane. Apambane na kama anaweza kuweka kucha na kufuga kuku, no problem. Issue ni kwamba wewe usitake maisha yako unayoishi mimi na mimi niishi.
Wewe
Ndio maana unaniuliza eti unafuaje?
kucha hizi kucha na kuku haziendani Joyce. Kwa hiyo wapambane kwanza na kuku.
Watajua wenyewe kama anaweza kufuga kuku wake na kucha ndefu, haina shida. Issue ni kwamba atakapotaka mimi kunilazimisha kwa kuwa yeye anafuga au kazi anazofanya hawezi kukaa na hizi kucha, alafu analazimisha na mimi niwe kama yeye.
Uishi maisha yake.
Hapo ndio ugomvi unapoanzia. Wewe ishi vile maisha yako yalivyo na mimi niache na maisha yangu yalivyo.
Uko kwenye live?
Nimekusoma. He, shemeji yangu na upiti. Jamani. Haya mapenzi haya mapenzi ya kizungu haya sio mazuri hata kidogo.
Jamani. Nini?
Eh, basi kidogo.
Tuko ofisini unajua.
Jamani nini?
Tuko ofisini unajua.
Haya sasa. Hapo umeona?
Haya mambo ya kuleta malavidavi kwenye ofisi hamna. Tuko ofisini.
Sisi mapenzi yetu ni ofisini, nyumbani, kwenye kila kitu.
Umeona sasa? Asante shoga. Kwa sasa unanisimanga.
Yaani ni
Ufua na miti msimamizi mwenzake.
sasa huo ni umbea, mimi simo. Msimamizi mwenzake na ukoo.
Na wewe umekuja kuwa mnaa. Yaani tumemharibu Aaron wewe.
Ufua na miti.
Amekuja kuwa mnaa.
Anamisi msimamizi mwenzie.
Anabidi msimamizi
Amekuja kuwa mnaa sana.
Ni hapo.
Inabidi tumfanyie
Kwa hiyo sasa naye niwe natembea naye sasa namna hii.
Msimamizi wenzio? Ah, ah, mi huko sipo.
Inabidi tumtafutie cover, sijui replacement, sijui nini sielewi. Ili atulie na yeye.
Ili namna hii sasa sikiza, namna hii sasa Aro amekuja anaingilia kazi yetu tunafanya na yeye aingilie sasa.
Kazi gani tena jamani?
Mambo yashakuwa mengi mjini.
Eh, ila kuna pointi nitaka kusema hapo.
Mambo
Mume wangu amegusa hizi, amebusu hizi kucha hizi wenye waume zao.
wenye ume zao mjini jamani.
Nilitaka kusema jamani, ehe, ndio yeye
Sio mwanaume anakaa wiki nzima siku mbili hata hamjaonana.
kwanza ndio ukiweka kucha yako ndefu anakwambia takataka gani hizo? Toa.
Toa.
Eh, hujawahi kuona yule mwanaume nywele gani?
Ukiweka wivi kama hivi toa.
Toa. Kwake hakuna chochote ambacho yeye anakiona cha maana. Wakati wewe unapenda mwanaume ambaye hajatoa saa nyingine.
Na hapo ukimuuliza akatoa shilingi ngapi?
Mimi
Okay, mmeanza sasa hapo.
Jibu moja. Ngoja asikupe jibu.
Sasa hapo
Na hapa jibu. Wife material.
ndio nini? Wife material ndio nini?
kwamba
Wote kaje makucha na nywele hizo sio wife material.
Ah, wanatafuta wife material jiko au yani mtu wa
Jiko, wanataka jiko.
hawatafuti mke.
kutoili.
Hawataki mke, wanataka jiko.
Hatafuti mtu wa kula naye bata.
Mbona hamuelewi jamani?
Hapo sawa.
Nawafundisha muda mrefu, hamuelewi.
Eh, anatafuta mtu wa
Wanatafuta jiko.
Jiko haiwezi kuwa hivi.
kusugua majinzi.
Jiko haiwezi kuwa hivi.
Basi kwa telo wajini wangu watafuti jiko tena.
Anatafuta atafute mke wa kula naye bata.
Umeelewa?
Watafute mke.
Eh, wa kula naye bata.
Tofautisheni hivi vitu jamani.
Eh, asitafute
Yale mambo kwenye send off unaambia jamani umepata jiko.
Umeona sasa?
Mama yako
Wewe kesho
manake
nimekuelewa.
utakuja na sketi fupi.
hawezi.
Nimekuelewa shemeji yangu.
Eh, lazima apige dera moja, yuko jikoni anasugua majinzi.
Utakuja na kucha. Kwenye jiko unakujaje na kucha?
Unafanyaje?
Eh.
Kwenye jiko unakujaje na kucha?
Ah, hapana.
Umeona sasa?
Kule ni mwanzo wa kusugua masafuria utasuguaje?
Kwanza hata wakwe kwanza na wewe shoga yangu shukuru Mungu una wako wa kizungu. Otherwise
Kwani nimeolewa na wakwe, nimeolewa na mume.
ndio hivyo sasa
Nimeolewa na wakwe, nimeolewa na mume.
ungejitafuta mjini hapo.
Wapi?
Yaani ungeenda wapi na hizo kucha?
Ningeenda wapi vipi? Ningeenda kwa mume wangu. Sijaolewa na wakwe mimi. Siolewi na wakwe wala na mawifi wala na mashemeji. Naolewa na mume, mwanaume tu mmoja.
Lakini ndugu zako wa karibu ndio hao.
Ndugu zangu wa karibu wanahusikaje? Ndio wanahusikaje sasa? Wanahusikaje kwenye maisha yetu?
Lazima usike kwenye maisha yako.
Kwamba waje wanipangie niweke kucha nisiweke kucha, au nipikie mume nisipikie mume, nifue majinzi nisifue majinzi.
Ndio
Ni mila zenu hizo na tamaduni zenu. That is not me.
umeshajitoa.
Mimi nimeolewa na mwanaume mmoja ambaye ana sio ana exposure, ambaye ataniruhusu mimi kuwa mimi.
An exposure kwanza.
Nikitaka makucha marefu, nikitaka manywele, nikitaka chochote nafanya. Huyo ndio mwanaume namtaka kwenye maisha yangu. Huyo akuja kuniambia eti nisifanye kucha kwa sababu ya wakwe, sijui mawifi, mashemeji, au kwa sababu yake sijui nisiweke kucha ili nikamsugulie masafuria na majinzi. Oi, hebu huko nipisheni mie.
Mbona safuria?
Eh, masafuria hapa mniache. Kaeni huko. Aya jamani, naomba ni au huko sipo, huko nilitoka.
Uko shatoka shoga yangu. Na usirudi kwa jina la Yesu.
Eh.
Sasa tufanye kazi.
Ah, tufanye kazi.
Amen.
Kwa herini. Tufanye kazi.
Hallelujah.
Haya, amina. Eh, message sent and delivered.
Message ziwe comment ziwe fupi.
Sasa.
Fupi fupi tu.
Eh?
Zisije zikatuchosha kwenye kusoma.
Nataka umalizie na neno. Biblia inasema
Ehe.
Baba Paru.
ataondoka kwao, ataachana na nini?
Ehe. Huyu ni baba askofu, baba askofu.
Ataachana, mwanaume atatoka?
Ataacha baba na mama, ataambatana na mke wake.
Maanake anawaacha, aendi nao.
Sasa hayo mambo ya kuambatana na wakwe, mashemeji na mawifi.
Sasa wakwe maanake sijui nini kwanza, wakwe waache kukaa kwa watoto wao. Nendeni vijijini mkakae vijijini.
Jamani, mimi kucha bado sina kwa sababu bado nafunga,
Unasugua masafuria.
Ngoja.
nafua,
Haina neno.
Haina neno wewe.
Tukikupatia mtu tutaweka kucha.
nafua, naosha vyombo, haijalishi.
Eh, eh.
Kwa hiyo na mimi nikijipata nitaanza na mimi haina kucha,
Basi usiwe na hasira lakini na maisha, usiwe na hasira na kucha zetu. Wewe ukae kwa kutulia tena kwa ujishikilie.
nijishikilie sije nikazitodoka.
Eh, usije na kucha zako hivyo hivyo fua masafuria. Sijui jamani vipi? Mbona tena?
Wewe unatuharibia shughuli. Jamani, mimi bado nafua na sufuria naosha.
Sasa ukae kwa kutulia, usituingilie sisi ambao tuna mambo yetu. Wenye kucha zetu ndefu utuache. Kaa kwa kujishikilia, kaa kwa kutulia, endelee.
Kila mtu aishi maisha yake kwa starehe zake,
Kila mtu aishi maisha yake. Hakuna ubaya. Mimi mbona sina shida wewe kwa kufua majinzi na masufuria.
na wala hujai kuongea.
Mbona wala sijawahi kuongea. Why wewe unataka kunifatafata? Na message sent and delivered.
Basi nimekuelewa jamani. Sasa mjishikilie, mjini mipango.
Ndio hivyo. Habari ndio hiyo. Hii ndio habari, hiyo ndio habari ya mjini.